Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na mme wake Shakibi. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na mme wake Shakibu. Moja ya post ambayo ameposti Zari the Boss Lady baada tu ya wabongo wengi sana kuuliza kwamba mme yuko wapi, kwa sababu Diamond Platnumz yupo kwa Zari the Boss Lady. Shakibu atakuwa amefichwa wapi jamani? Zari the Boss Lady ameweza kushare moja ya picha akiwa kwenye kumbato la mahaba kabisa na mme wake huyu ambaye ni Shakibu, akimaanisha kwamba bado yupo. Zari the Boss Lady anaonyesha wabongo ambao wanauliza maswali mengi kuhusiana na Shakibu baada ya ujio wa Diamond Platnumz kwenda kuwatembelea watoto wake huko Saudi. Sasa wabongo waliuliza maswali mengi sana akidai ya kwamba je, Shakibu yuko wapi? Kwa sababu Shakibu Diamond alikuwa kipindi kile akienda, Shakibu alikuwa haonekani mpaka Diamond Platnumz akitoka, Shakibu ndo anaonekana. Sasa wakati huu Zari the Boss Lady ameona wajibu, lakini walimwengu na wabongo na wao wamekuja kaandika ya kwao baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuiposti picha hii akiwa kwenye kumbato akiwa na mme wake Shakibu kama unavyotazama hapo. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba basi hapa anamuumiza ex wake, basi hapa anamuumiza ex wake, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, ila nywele za bwana Shombe Shombe, nywele zenyewe sasa, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kunyosha mikono. Naambiwa Zari the Boss Lady anamuumiza Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba alisema kwamba namtie jaribuni kumove on kama yeye, kwani mtashiriki hizo habari za ex hadi mwaka gani? Unaambiwa jaribuni kumove on, kwani mtashiriki hizo habari za ex mpaka mwaka gani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, sasa mtu kila anachofanya mnawaza anamuumiza ex wake kivipi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba really love, hakuna story ya ex hapo. Unaambiwa ni really love, hakuna story ya ex hapo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ex wake ameenda tembelea watoto wake huko kwenye peji ya Tiffah. Ex wake ameenda kutembelea watoto wake huko kwenye peji ya Tiffah na Nillan. Hebu nenda ulete umbea, huyo baba wa makambo, huyo baba wa kambo kama leo atalala wapi? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kufyonza. Unaambiwa ex ambaye ni Diamond Platnumz ameenda kuwatembelea watoto ambaye ni Princess Tiffah na Prince Nillan. Baba wa kambo atalala wapi? Bwana shamba kaingia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hicho kichwa ni kichwa cha habari jamani, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini my love couple, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini hiyo shingo sasa imeugua, ila anayejali ni huyo tu Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ex mwenyewe yupo na watoto huko kwenye peji ya Tiffah jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja ex yao uone atakavyopalapalika. Naona hiyo siku ataweka kabisa Insta story anavyonyanduliwa. Unaambiwa subiria Diamond Platnumz apate jiko aoe, muone Zarina wenu ambaye mnasema kwamba eti ka move on. Unaambiwa hiyo siku Zari the Boss Lady anaweza akaweka video yake kwenye ukurasa wake wa Instagram akinyanduliwa kabisa, kwa sababu ni kitendo ambacho kitamuumiza sana. Watu wengi wanaamini kwamba Zari the Boss Lady haja move on kabisa. Lakini huyu akaja akasema huyu naye mbona ni kama anajizalilisha tu. Lakini huyu hapa good couple, the best boss lady. Naambiwa hili ni good couple, best boss lady. Lakini huyu akaja akasema kwamba Wanaoumia ni timu Diamond Platnumz, wameshindwa kumove on, lakini timu Zari wao wame move on. Unaambiwa anayeumia ni timu Diamond, wanaoumia ni timu Diamond Platnumz kwa sababu wameshindwa kumove on. Lakini timu Zari wao walishakwisha kumove on. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Je, mtoto huyu ambaye ni firstborn, watu wengi wanapenda kumuita, atalala wapi mara hivi? Mambo mengi yamezungumziwa, lakini kwa posti hii ambayo Zari the Boss Lady ameiposti, inaonekana kabisa watakuwa pamoja na mume wake na wala sio Diamond Platnumz kama watu ambavyo wanafikiria. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.